Sifu Yesu Kristu, mtazamaji wa Johari Media. Kila siku Kanisa Katoliki huadhimisha siku ya mtakatifu wa somo. Tunakumbushwa kuishi maisha ya watakatifu kwa sababu hakuna mtu atakayemwona Mungu bila maisha kama haya. Na leo Julai 11, Kanisa Katoliki linaadhimisha maisha ya Mtakatifu Benedikti Abate. Benedikti alizaliwa mwaka 480 katika mji mdogo wa Nursia katika Waumbilia nchini Italia. Wakati wa ujana wake alisoma Roma, lakini hakufurahishwa na maisha ya vijana wenzake ambao walikuwa hawajali mambo ya Mungu na utawala wa kimabavu wa mtawala wa Roma wa wakati ule, Mfalme Theodori, ambaye alikuwa mfuasi wa Ario. Akiwa na umri wa miaka 16 aliachilia yote, akajitenga na malimwengu, akaamua kuishi maisha ya ueremita na ukapweke katika pango kule Subiaco. Baada ya miaka michache alikuwa katika imani na utakatifu, na miujiza yake pamoja na kipaji chake cha kushauri watu kiroho viliwavuta watu, akapata wafuasi wengi. Hivyo akaamua kuanzisha maisha ya jumuiya, akafungua monasteri 12 kila moja chini ya kiongozi wake. Benedikti alianzisha shule ili kufundisha maadili ya Kikristo kwa vijana na pia kuandaa kupata kazi. Alitambua kuwa vijana wengi walipotoka kwa sababu walikuwa hawana msingi bora wa maisha ya Kikristo na pia walikuwa hawana kazi. Alifanikiwa kupata vijana wengi sana katika shule zake na hata wageni wengi walikuja kumtembelea na kumfadhili kiwanja ili apanue wigo wa elimu. Baba yake Placidius, ambaye ni mwanafunzi wa shule yake, alimpa kiwanja na baada ya miaka 28 Benedikti alihama kutoka Subiaco akaenda kukaa Monte Cassino mwaka 529. Alianzisha monasteri kubwa ambayo ilikuwa ni nyumba mama ya shirika la Wabenediktini ya kulea miito na kueneza Ukristo Ulaya. Mafanikio haya ndiyo yalimfanya aitwe Baba wa Ulaya na Papa Piusi wa 12 na msimamizi wa Ulaya tarehe 24 mwezi Oktoba mwaka 1964 na Papa Paulo wa Sita. Kinyume na maisha ya kujitenga ya Subiaco, maisha mapya ya jumuiya yalianza Monte Cassino katikati ya Roma na Napoli. Benedikti aliandika kanuni ya shirika mwaka 526 iliyolenga kuinua maisha ya watawa wake kiroho na kimaadili kulingana na mashauri ya Injili. Kwa sababu ya umakini wa kanuni hii na jinsi ilivyozingatia mahitaji ya utume wa wakati, ilikuja kuwa kanuni ya utawa wa wamonaki kwa monasteri zote za Ulaya Magharibi. Kanuni hii ilikuwa tofauti na kanuni ya wakapweke wa Misri kwa sababu ilisisitiza maisha ya jumuiya na utii kwa kiongozi wa jumuiya. Kwa kusisitiza kufanya kazi za mikono ambazo zilionekana na watu kama kazi ya watumwa na kuwa kuchukua ardhi iliyoachwa kwa sababu ya vita, watawa wa Benediktini waliipa kazi ya mikono hadhi mpya. Watu kwa kufanya kazi kwa utii watamrudia Mungu waliyemwasi kwa kutofanya kazi na hivyo kutomtii. Wanapaswa kufanya kazi kwa bidii na jasho kwa ajili ya Mungu katika kazi ya aina yoyote iliyo ya lazima, kwa kuwa neema haipatikani kwa njia ya uvivu. Kazi na sala vinakwenda pamoja. Kazi ya Mungu ni tendo la kutambua uwepo wa Mungu kati ya watu siku nzima.
Ni tendo la imani la kumsifu na kumwabudu Mungu. Sala binafsi ilisaliwa kwa machozi na moyo mnyofu. Watawa waliweka nadhiri ya utii, ufukara, usafi wa moyo na nadhiri ya kukaa monasteri moja bila kuhama. Tofauti ya mtindo wa maisha ya ufukara wa Kifransisko, monasteri za Kibenediktini ziliweza kujitegemea na kuwasaidia maskini, wagonjwa na kuwasaidia wageni mahali pa kukaa. Kwa masomo, mafundisho na kusoma maandiko matakatifu, Wabenediktini waliweza kuhifadhi maandishi ya Kigiriki na ya Kirumi wakati wazushi waharibu kumbukumbu za kanisa. Maaskofu, maabate, watu mashuhuri na watu wa kawaida walikuja kwa Mtakatifu Benedikti kuomba ushauri wa kiroho na waliguswa na maisha ya jumuiya ya watawa. Alisisitiza kuwa viongozi wa monasteri waoneshe mapendo ya kweli na wasiwafanye watawa wawaogope. Maskini walimchukulia kuwa baba mwenye huruma. Hata Mfalme Totila wa Wagothi alifurahishwa na kile alichokiona Monte Cassino alipomtembelea Benedikti, hata akaamua kuacha ukatili wake. Benedikti aliaga dunia mnamo tarehe 21 Machi mwaka 547 katika kanisa la monasteri akiwa ameinua mikono yake juu katika sala na baada ya kupokea Ekaristi Takatifu mbele ya altare na kuzikwa pembeni ya kaburi la dada yake Mtakatifu Skolastika katika kanisa la Mtakatifu Yohane Mbatizaji kule Kasino. Ingawa hakuwa padri, lakini shirika lake limetoa baba watakatifu 24, maaskofu zaidi ya 4,600 na watakatifu zaidi ya 5,000. Licha ya jitihada za kuboresha liturujia na umisionari, shirika lake limetoa mchango mkubwa katika fani za sanaa, sayansi na kilimo. Baba huyu wa utawa wa kimonaki wa kanisa la Magharibi ni mwombezi wa watu waliokumbwa shida za mafuriko na kulishwa sumu. Tafakari. Sala na kazi ilikuwa kauli mbiu ya Mtakatifu Benedikto. Na hiyo ndiyo historia fupi ya Mtakatifu Benedikti Abate. Mtakatifu Benedikti, utuombee. Asante kwa kufuatilia maisha ya Mtakatifu Benedikti. Ni mimi Sister Vestina Jason, sister wa shirika la Mtakatifu Gemma Galgani. Asante, nikutakie siku iliyo njema.